Je, hija ni lazima ya kuharakishwa au kwa sababu katika mambo ya lazima kwenye Uislamu yako simpuli mbili, pako wujub ala alfawr wa wujub atarafi. Katika Uislamu pako mambo ambayo ni wajib hapo hapo, na kuna mambo mengine ni wajib kwa kuchelewesha. Kama Ramadhani ni wajib hapo hapo. Ramadhani ikiingia, hautasema mimi sina maandalizi nitaanza kesho. Hiyo siku waliona mwezi lazima uamke umefunga. Man shahida minkum shahra falyasum, atakayeshuhudia mwezi miongoni mwenu asaumu. Lakini kuna kitu ambacho ni wajib ala tarahi, ni wajibu ya kucheleweshwa, kama swala wakitoa azana wakati wa sala umeingia, mimi ningali kazini, uko kazini sawa, uko mwanamke basi tunakwambia wakati wa swala ni mpana, fanya kazi, cha muhimu ujue wakati haujatoka, au uko unapika wakati wa swala umeingia, ndio mbona niko napika, sitaki niachie katikati, nataka nihakikishe nimemaliza kupika. Tunakwambia unaruhusiwa pika. Sasa hivi Ulaya wanaenjoy swala ya mchana, wanaenjoy. Wewe wana sala ya mchana inaingia saa 7 inatoka saa 11. Uko na saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 4 dhuhuri, yaani utasali utakavyo, unaenjoy. Unaweza ukalala kailula, ukalala ukapumzika, ukashtuka, sala iko pale pale. Watu wenye wanafanyaga kazi wanatoka masaa 10 kazini kule, hawaturuhusu kusali, au kazini hakuna fursa ya kusali vizuri, chelewesha, utakuja kusalia nyumbani. Alasri inaingia saa 11 natoka saa 3, unasikia inafika saa 4 usiku. Kama kule kazini kwako pako matatizo ya kusali, sawa, ichelewesha, utakuja kusalia nyumbani. Ukiwa mwanaume pia jitahidi utakapochelewesha jamaa isikupiti, kama uko na uwezo na jamaa, na kama uko na uwezo wa kuipata jamaa msikitini isikupiti. Lakini kama huna uwezo wa jamaa, mathalan ni kazini hapakogi jamaa, unaweza kuichelewesha pia ukaja kusali nyumbani tena, wakafanya hata jambo limoja na kwa waibia siri watu wa Ulaya wapate thawabu nyingi. Unapigia familia yako nyumbani, bana, mimi niko kazini, msisali, ningojeni tutakuja kusali jamaa. Watu wa Ulaya jamaa ni muhimu sana kwenu. Unakuwa unaambia watu nyumbani wasisali maadamu wakati wa sala uko mpana, unakuja unatolea azana, unakimu sala, unasalisha hali yako. Ndio kisi Mtume alikuwa anafanya hivyo swalla sallam, akikutana msikitini wasali asali msikitini, jamaa ya pili, anarudi kwenye ahali yake, anawasalisha nyumbani, ili ahli na wenyewe wapate fadhila za jamaa. Kwa watu wa Ulaya lizingatieni hili, unapoenda kazini kwako kule, badili ya kuisali haraka haraka sala mwanzoni mwanzoni ukakosa jamaa na unajua kama nitarudi nyumbani masaa 10, saa ya dhuhuri itakuwa ingaliki, wapigie simu, msisali, ngojeni. Au kama utatoka mathalan saa 12, utatoka saa 1, basi sala ya dhuhuri isalie huko kazini kwako, lakini sala ya asri wapigie simu, sala ya asri msisali, itakuja kuwasalisheni. Badala ya wewe kusali kazini kwako peke yako, unakuja kupata jamaa. Jamaa ni fadhila, hasa kwa yule mtu mwenye hana uwezo wa kwenda msikitini au hana gisi ya kwenda msikitini. Kwa hiyo kuna wajibu ya moja ya wakati ya hapo hapo na wajibu ya kuchelewesha. Sasa hija inaingia wapi? Inaingia katika ile wajibu ya swaumu au inaingia katika wajibu ya swala? Wujubuhu ala alfawr. Kauli ya wengi katika ulama wanaona kama hija ukipata uwezo ni hapo. So hivi huko Ulaya uko na pesa zako unaziweka kwenye benki, Ghafla unakutana zishafika wakati au sawa na hija, unakuta kwenye akaunti ushakuwa na dola 5,000. Nimesikia kama hija Burundi dola 5,000, Rwanda 6,000 kama na hamsini, eh, ukajikuta ushakuwa na hizo hela kwenye akaunti na uko na uwezo wa kutoka hapa Ulaya mpaka Burundi au Rwanda au Tanzania, uko na tiketi yako kutoka hapa na kurudi, na uko na hela yako ya hija. Sio wewe ufuna sema acha nitengeneze nyumba kwanza Afrika. Kuna watu wanatufanyia maajabu, baada ya kwenda kwenye hija anatengeneza nyumba Afrika. Dai, si hivyo hivi. Kwa hiyo watu wa Ulaya nchini hao, nendeni mkahiji, kwa sababu hija ni alfaur. Hapo penye ukipata uwezo ni hapo hapo, kama ukwenda kuhiji utaulizwa. Hadithi ushahidi wa hilo ni hadithi ya Ibn Abbas kutoka Mtume anasema, taajalu ila alhajj, harakieni hija, fa inna ahadakum la yadri ma ya'rudu lahu, mmoja wenu ajui litakalomtokea. Rawahu Ahmad wa hasanahu al-Albani fi Irwa al-Ghalil. Kwa hiyo Mtume swalla salam anasema fanyeni hija kwa sababu mjue mtatokewa na nini baadaye. Unakutana watu wanakataa kufanya hija tena mpaka muuzee. Wallahi, kwenda kufanya hija kwenye uzee ni majanga shehe, ni majanga. Hija inaomba nguvu, ndio pale unakusikia mtu anatoka hija anakufa, kwa sababu alitumia tu nguvu toke tu tunabakia anakufa. Kwa hiyo hata ukiwa na uwezo, mtumie mzazi wako afanye hija mapema, bado angaliki na nguvu. Na wale watu wa Ulaya wanapenda kuwalipia wazazi wao hija, waende kufanya hija, na washauri kama washakuwa wazee, jilipie wewe na wao, nenda na mzazi wako kule. Hija ni pagumu, wanasaidiwa. Sasa ukiwa wewe na mzazi wako utamsaidia vizuri. Kwa hiyo changa pesa za kwako na za mzazi wako, kama hajaenda kufanya hija, ndio kafanya naye hija. Naam, naam, tupe dalili nyingine.
أثر عن بن الخطاب قال: قال: انظروا من كان له جدة ولم يحج ويضرب عليه الجزية. رواه سعيد بن منصور في سننه والبيهقي.
Naam. Walima uthira an Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala, inapokelewa kwa Umar ibn Khattab kwamba alisema laqad hamamtu an ab'atha rijala ila hadhihi al-amsar fayanzuru kulla man kana lahu jidd walam yahuj fayudrabu alayhim aljizya, nimekurubia kuamrisha watu waende katika vijiji watafute mtu mwenye iko na uwezo na nguvu za kwenda kufanya hija na hakuenda kwenda kufanya hija, mtu mwenye hajaenda kufanya hija, fayudrabu alaihim aljizya ma hum bimuslimin. Nimekurubia kuamrisha watu waende watizame watu wenye wako na nguvu na uwezo hawajaenda kufanya hija, wawatoze jizya. Ni kiwango wanatoa Wakristo, watoe jizya kwa sababu sio Waislamu. Mtu mwenye kuwa na uwezo wa kwenda kufanya hija au kwenda kufanya hija sio Muislamu huyo. Rawahu Said bin Mansur fi sunanihi wal Bayhaqi. Lakini hii athar inabidi tuichunguze kidogo, kwa sababu hukumu ya mtu mwenye ameacha kwenda kufanya hija na yuko na uwezo si kafiri. Hii athari inaonyesha kama ni kafiri, lakini sio kafiri, bali ni mtu alifanya maasi tu. Wa ila pako ulamaa wanasema hata kama ni ruhusa kwake, kama Imamu Shafi. Kwa hiyo jambo ambalo limetofautiana vipi iwe ni ulama wametofautiana vipi liwe ni ukafiri.
Kwa hiyo hii athari inabidi ichunguzwe, na ipo hadithi mashuhuri inasema mtu mwenye kwenda kufanya hija la alaihi an yamuta yahudiyan au nasrania, akitaka jifie zake Myahudi au Mnaswara haina neno. Mtu mwenye kuna uwezo kwenda kufanya hija, ukitaka ujifie zako kwa Myahudi au Mkristo haina neno, maanake wewe sio Muislamu, lakini ni dhaifu, sio kweli, sio kweli. Kwa hiyo mtu mwenye akiacha kwenda kufanya hija kwa na uwezo amefanya tu maasi na anapata dhambi, awahi kukosoa haraka haraka mapema. Na hatumwambii mtu kama mtu akasema mimi niko na uwezo kweli, napokeaga dala 2,000 au dala 1,500 lakini nazitumia. Je, mimi hapa hija kwangu ni wajibu? Haijakuwa wajibu. Je, mimi ni lazima niweke hela zienee za hija niende kufanya hija? Sio lazima, lakini utakapokuwa unaziweka hizo hela kisha unaenda kufanya mambo mengine kama kwenda kutengeneza nyumba, kama kwenda Afrika kila mwaka, kama kwenda kuzunguka kula hewa, unalipa mapesa na mapesa, hapo kwako inakuwa unapata madhambi. Lakini kama pia auliyaullah, vipenzi wa Allah, unajua kisi unafanyaga, akiweko na pesa yake, anapokeaga kila mwisho wa mwezi pesa nzuri, anakumbukaga mambo ya Allah, anaweka pesa ili awe na uwezo wa kwenda kufanya hija, hali anamkumbuka Allah. Huyo ndio mtu mwema. Kwa hiyo tunakuwa na watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtu anaweka hela yake ili aende kufanya hija, huyo ni sawa. Mtu wa pili ni mtu yawe kai anakula hela yake, wala hatoki hata Ulaya, anabaki zake tu, anafanya kazi zake na nini, hana uwezo kwenda kufanya hija kwa sababu inafika kwenye akaunti hana hizo pesa zote za kufanya hija. Huyu hana lawama, lakini si katika vipenzi wa Allah. Ndio wale watu ambao hawaingii kwenye hadithi ya Mtume, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Allah anasema atakayesubutu kumfanyia uadui kipenzi changu angoje vita kwangu. So naona wewe mwenye unaweka pesa yako ili ienee wakati wa kwenda kufanya hija ukafanya hija, wewe ni kipenzi cha Allah tabaraka taala. Akufanyie mtu tu ugomvi na uadui, Allah anakulipizia mpaka unafurahi wallahi. Kwa kipenzi cha Allah ni utamu. Wallahi, kuna wakati mtu anakufanyia uadui, unaona jinsi Allah anavyomlipiza mpaka mwenyewe unasema Allahu akbar. Yaani unasikia kifua kinakuwa kipana, hukufanya juhudi yoyote ya kumlipiza. Katika hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi nilikuwa naitafuta sana juzi kidogo, nasoma soma kitabu nikawa nimeiona nikafurahi sana. Isikilize vizuri hii hadithi kwa sababu watu wengi wanapenda kujilipizia kisasi. Mtu akikutukana, usingoje kumtukana, mwache tu, utakuwa kipenzi cha Allah na Allah atakulipizia. Mtu akikufanyia uadui, akikudhulumu, akakuchukulia pesa yako, akataka kulipa pesa yako, wewe mwache tu Allah akulipie. Wallahi akikulipia Allah utafurahi sana. Sikiliza sasa hii hadithi ya mtu mwenye amekataa kujilipizia malipo yake mbele ya Allah tabaraka taala. Mtume anasema wama zada Allahu abdan biafwin illa izza wama tawadaa ahadun lillahi illa rafaahu Allah. Mtu yoyote Allah hamzidishagi mtu, Allah hamzidishiagi mja kwa msamaha wake isipokuwa kuwa juu. Yaani ukiwaga ni mtu wa kusamehe, Allah anazidi kukuweka juu wallahi. Na mtu akiwa anajishushaga kila siku, Allah anamfaisha. Hadithi sahihi. Kwa hiyo watukufu wa Islam unasema kwamba jiweke pesa yako ili uwe kipenzi cha Allah, uende kufanya hija. Na mtu ambaye atakuwa yeye anakwambia mimi hela yangu napokea kweli mshahara mzuri, lakini naweka kwenye nyumba, nalipa maji, nalipa mataa, nanunua chakula, zinakuwa hazienei. Sawa, tunakwambia wewe ulaumiki, lakini mtu wa tatu analaumika ni yule ambaye anaziweka eti anaenda Afrika, hajafanyaga hija, kama kafanya sawa, anaziweka eti ikiwa anatengeneza nyumba Afrika, anaziweka anunue gari, tena gari iko sawa sana kwenda hija. Sasa mbona huku Ulaya hija ni dala 9,000, dala 10,000. Tunaenda ya Afrika, Afrika ni nzuri.
Ni pesa ndogo. Sasa kama mimi sitaki ya Afrika, nataka ya Ulaya na sawa, weka. Tuishie hapo darasa la leo, tuache mlango maswali kama matatu tu, sababu niko na darasa lingine la watoto kuwasomesha Qur'an, kisha tutakutana siku nyingine. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kama na swali Bwana Harun tutamwanzia, maana kitabu ni cha kwake, walfadlu yaudu ilayhi. Hii ndio imetukusanya hapa, fadhila zimrudilia bila Allah, kisha yeye kutuomba tumfundishe kitabu, hatungekusanyika. Naam, Harun, una swali leo?